Siku ya tarehe 17 Julai mwaka 1977, vijana wawili wabichi waliopendana, mwanamke akiitwa Mishal kutoka familia ya kifalme ya Saudi Arabia na mwanaume akiitwa Khalid ambaye ni mpwa wa balozi wa nchi hiyo Lebanon, wanauawa kikatili mbele ya macho ya watu katika viwanja vya kuchinjia vilivyopewa jina la utani la Chop Chop Square, ambapo wakosaji chini ya sheria ambazo ni sheria kali za Kiislamu wanakutana na hatima zao. Mwanamke anapigwa risasi ya kichwa na mwanaume anatenganishwa kichwa na mwili na mtu asiye na uzoefu wa kazi hiyo ili kumpa maumivu makali. Nini kilisababisha watoto hawa wakishua kutoka familia nzito kufikia hatima hiyo? Nimekuandalia kila kitu kuhusu vijana hawa ambao mimi napenda kuwaita Romeo na Juliet wa Uarabuni. Video hii na story nzima, na kama bado hujasubscribe, huu ni wakati wako. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Saudi Arabia ni miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa sana za Waislamu. Inaelezwa kuwa takriban asilimia 96 ya watu wote wanaoishi katika nchi hiyo ni waumini wa dini ya Kiislamu, na kutokana na hilo, nchi hii inaongozwa chini ya sheria kali za kidini maarufu kama sharia, na endapo ukikiuka sheria hizo, basi unaweza kupoteza mpaka maisha. Hivyo kama wewe unapenda kucheza na sheria zinazowekwa katika nchi hiyo, michezo usifanye Saudi Arabia. Na msisitizo katika sheria hizi unagusa mpaka kwenye mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke. Mambo yote ambayo Quran tukufu imekataza ukiwa nchini Saudi Arabia si kosa unaloweza kutubu kwa Mola wako tu, ni kosa la kisheria na unaweza kuhukumiwa vikali sana. Makosa kama uzinifu na uasherati si vitu unavyoweza kupona kwa kuomba swala ya toba. Ukikutwa na hatia na kukawa na mashahidi, basi unaweza kuhukumiwa kifo. Na katika historia ya nchi hiyo, sheria hizi kali ziliwahi kuondoka na uhai wa binti wa kifalme. Binti huyu aliitwa Mishal bint Fahd Al Saud, aliyezaliwa mnamo tarehe 15 mwezi Januari mwaka 1958 huko Saudi Arabia katika jumba la kifalme. Alikuwa ni mtoto wa mwanamfalme aitwaye Fahd bin Muhammad bin Abdulaziz Al Saud, na hii ni kumaanisha kwamba alikuwa mjukuu wa mwanamfalme aitwaye Muhammad bin Abdulaziz ambaye ni mtoto wa mfalme aitwaye Abdulaziz wa Saudi Arabia. Inaelezwa kuwa tangu akiwa binti mdogo, Mishal alipenda sana dini na alikuwa akifuata sheria zote za Kiislamu, jambo ambalo lilipelekea apendwe na babu yake, wazazi wake pamoja na ndugu. Baada ya kupata elimu ya msingi huko Saudi Arabia katika shule ya kifahari iliyoko katika mji mkuu wa nchi hiyo, binti huyo alikwenda kupata masomo ya sekondari. Baada ya kuingia sekondari, wazazi wake walifikia makubaliano kuwa binti yao ataolewa na binamu yake, na binti huyo hakuwa na pingamizi lolote, jambo lililowafurahisha sana wazazi wake, na inaelezwa kuwa alikuwa akipatiwa chochote alichokuwa anahitaji. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari, Mishal alifanya vizuri sana katika masomo yake, hivyo akapewa ruhusa ya kuchagua kwenda kusoma mahali popote pale, ili mradi afuate sheria za familia yake pamoja na sheria za dini na akumbuke kuwa tayari ana mchumba nyumbani. Baada ya kupewa fursa hiyo, Mishal alichagua kwenda kusoma katika chuo cha Beirut kilichopo nchini Lebanon. Na kwa mujibu wa takwimu mbalimbali, nchi hii haina idadi kubwa ya Waislamu kama ilivyo Saudi Arabia, pia hakukuwa na sheria kali kama zilivyo katika nchi aliyotoka Mishal. Hivyo mambo hayo na mengine mengi sana yalichangia kwa kiasi kikubwa kubadilika kwa tabia binti huyo, na akajikuta kwa mara ya kwanza akipendana na kijana aliyeitwa Khalid Al-Shahir Mulhalal. Kijana huyu alikuwa ni mpwa wa balozi wa Saudi Arabia huko nchini Lebanon, hivyo naye alitoka katika familia nzuri tu. Vijana hawa wawili walipendana sana na mara kwa mara walikuwa wakikutana kwa siri na kufanya mambo yao. Baada ya muda walirejea Saudi Arabia, na kama ujuavyo penzi ni upofu, penzi lao halikuwa ruhusu kuona kuwa wapo katika nchi ambayo mambo ya uasherati hayaruhusiwi kabisa. Hivyo wao wakaendelea kukutana kwa siri licha ya kujua madhara wanayoweza kukutana nayo endapo watagundulika. Penzi lao liliendelea, na penzi hilo liliwafanya wahisi kwamba wanaweza kufanya kwa siri na hakuna atakayejua. Kama ilivyo kawaida, wakawa wakikutana kwa siri na kufanya mambo yao. Lakini pia usisahau kwamba huyu siye mchumba ambaye Mishal alichaguliwa, hivyo hapa alikuwa anafanya uasherati, lakini pia anafanya na kijana ambaye hatoweza kuja kumwoa. Kuna msemo unaosema za mwizi ni 40, na 40 ya Mishal na Khalid ilifika, kwani siku moja wakiwa wamejificha wakifanya mambo yao kwa siri, walionekana na mfanyakazi wa jumba la kifalme ambaye alienda kutoa taarifa kwa wazazi wa binti huyo pamoja na kwa babu yake.
Baada ya babu huyo kupata taarifa hizo, alikasirika sana na akaamuru kukamatwa kwa mjukuu wake pamoja na kijana Khalid. Mzee huyo aliendelea kusema kuwa lazima sheria ichukue mkondo wake, na hii ilimaanisha kuwa endapo sheria itafuatwa, basi binti huyo atapigwa mawe hadharani mpaka kufa. Baada ya Mishaal kusikia taarifa hizo, alijaribu kutoroka na mpenzi wake, lakini hawakufanikiwa, kwani walikamatwa tena wakiwa uwanja wa ndege. Katika mpango wao wa kutoroka, walikubaliana kuwa waende mpaka milimani ambako kuna maporomoko makubwa ya maji, kisha binti huyo atoe vitu vyake vyote, halafu avitupe hapo, kisha waondoke. Vijana hao walidhani kwamba endapo watu wanaowatafuta watakutana na vitu hivyo, wataamini kuwa vijana hao wamejirusha kwenye maji ili wajiue, ili kuepukana na adhabu ya kuuawa hadharani. Baada ya kutoka eneo hilo, walielekea mafichoni ambako walijaribu kubadili mionekano yao, huku binti akijaribu kuvalia nguo kama mwanamume, lakini haikuwa bahati yao, kwani wakiwa katika uwanja wa ndege walishtukiwa na maafisa wa ukaguzi wa pasipoti za kusafiria. Hivyo binti mfalme Mishaal pamoja na mpenzi wake wakakamatwa, wakarudishwa kule walikotoroka. Wawili hao wakapelekwa mahakamani na kushtakiwa kwa uasherati, na endapo wangekutwa na hatia chini ya sheria, basi adhabu yao ingekuwa ni kifo. Na chini ya sheria hiyo yalihitajika mambo mawili tu ili kuweza kutoa hukumu ya kifo. Jambo la kwanza ni uwepo wa mashahidi. Endapo kuna mashahidi wanne walioshuhudia watu hao wakifanya uasherati, ikiwemo kufanya mapenzi, basi hiyo ilitosha tu kuwapeleka katika hukumu ya kifo. Au endapo mmoja wa watuhumiwa atakiri kuwa walifanya uasherati au tulifanya uasherati mara nne, basi hukumu inakuwa imepitishwa. Kutokana na hilo, familia ya Mishaal walimsihi sana asiungame kwa kutamka mara nne. Badala yake, aahidi mbele ya mahakama kuwa hataonana tena na mpenzi wake Khalid. Baba wa binti huyu alimweleza Mishaal kuwa endapo atakiri na kutamka mara nne kuwa alifanya uasherati, hakuna anayeweza kumwokoa, hata mfalme mwenyewe hataweza kumtoa hatiani. Hata hivyo, kwenye chumba cha mahakama, binti huyu na mpenzi wake walikiri kuwa wamefanya uasherati, na Mishaal akakiri kwa kutamka mara nne, jambo lililopelekea mahakama kuwa hukumu kifo. Ilipofika tarehe 15 mwezi Julai mwaka 1977, hukumu hiyo ikatekelezwa hadharani. Mishaal, kwa maelezo ya babu yake ambaye ndiye mkubwa wa familia, amriwa afunikwe macho na kupigwa risasi ya kichwa ili kumhurumia na kumpa kifo cha haraka, tofauti na ilivyotakiwa, kwani kikawaida alitakiwa kupigwa mawe mpaka kufa. Kwa upande wa pili, Khalid alipitia kifo cha kikatili sana, kwani alilazimishwa kuona mpenzi wake Mishaal akipigwa risasi ya kichwa, kisha yeye akatakiwa kuuawa kwa kukatwa kichwa, na aliyeshika upanga ni ndugu wa kiume wa Mishaal ambaye hakuwa na uzoefu wa kuchinja watu. Hii ilisababisha mtu huyo afanye mapigo matano ya kukata kichwa ili kuweza kukamilisha shughuli hiyo, tofauti na wanavyofanya wazoefu ambao hushusha panga mara moja tu na kichwa hutengana na mwili. Hivyo Khalid alipitia maumivu makali sana, kwani mtu aliyekuwa akimkata hakuwa na uzoefu wa kuweza kuachia pigo moja tu. Mpaka binti huyu anafariki alikuwa na umri wa miaka 19 tu. Hiki kinabaki kuwa moja ya kisa cha kutisha kilichowahi kuwakuta watu kutoka familia za kifalme. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kukaribisha sana hapa Bongo Fasta. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.